Hamjambo wa ndugu, ni sauti yake Ambassadeur de la Paix ASAMBWA HUSSEIN. Leo ni le 19 janvier 2026. Ninakuja kwenu wazalendo pale Uvira mulipo. Ambassadeur de la Paix ASAMBWA HUSSEIN, ninasema hivi. Nilishukuru kauli ya vice gouverneur Jean-Jacques Elakano. Ubarikiwe sababu wewe ni mbembe kama mimi. Nasikia umesema unaomba wazalendo, unaomba makundi ya wamajimaji wasiwe na ubaguzi wa rangi, wasiwe na ubaguzi, na ukasema neno moja. Nashukuru Jean-Jacques, ubarikiwe kwa hilo. Ikuwa umelisema limetoka moyoni, lakini nimeisha kusikia mara tatu unasema vile linatoka ndani. Kwa nini usikuwe msaada kwa ndugu zetu Wabembe ili kuwaambia ukweli? Umesema hakuna aliye na uwezo wa kutoa kabila nyingine Kongo na wote ni Wakongomani, sawa sawa na maneno ya ASAMBWA HUSSEIN, ambassadeur de la paix. Ubarikiwe kwa hilo Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano Mubembe, sawa sawa na ASAMBWA HUSSEIN. Hakuna aliye na mamlaka ya kufukuza mkongomani mwingine Kongo, na sisi wote ni Wakongomani na kila watu wanakwao, ingawaji tunaweza kuchanga tarafa moja. Na Luvumbu Kibambala amekazia yale maneno, naye anasema tuliishi kwa amani na makabila iishi kwa amani. Sasa na Luvumbu, kwa sababu gani tena wewe umesema leo kama tuishi kwa amani na unajua kama sisi wote ni Wakongomani, kwa nini tena kubaguana, kukamata bunduki kwenda kupigana Mibokoboko, kwenda kupigana Minembwe, kwenda kupigana Kwirumba, Mugaseke na Kumoni? Zile bunduki ziko zinaenda fanya nini kule? Naona mmefurahi kwa kuingia Uvira. Msemaji wa William Amuri Yakutumba Dalto Mwila naye amesema vile vile hakuna ubaguzi wa ukabila, hakuna ubaguzi wa ukabila. Ni vizuri mufundishe Wabembe kwamba vita vilikuja habifuate Mubembe wala Mnyamurenge wala Mfuleru wala Munyindu wala Murega wala Mushi. Ni vita ni vinakuja kubadilisha uongozi mbaya wa Felix Tshisekedi. Nafikiri ndiyo hilo. Ila kwa kusema hiyo yote mumesema pale, tayari mumeisha tendea Wanyamurenge vibaya Uvira. Tupo na mavideo, mulivunja nyumba zote za Wanyamurenge, mukapie kila kitu, biti muliiba mpaka na makala yenye iliachwa musashe yote mulibeba, mafiga na mbabula ya mwanamke wa Mnyamurenge yote mulibeba Uvira, tuliona kila kitu. Jean-Jacques Elakano, vice gouverneur, anakia intervenir avec retard, deja maaction zishafanyika. Sasa wakati ambapo force revolutionnaire iliingia Uvira, Wanyamurenge wamo ndani, Wabembe munajaa pale Uvira, Wafuleru munajaa pale Uvira. Jeshi la force revolutionnaire au mwanajeshi wa Munyamurenge gani mwenye alimenase Mubembe au akamenase Mufuleru au akanyang'anya kitu yake? Lakini leo jeshi la AFC bar M23 MRDP kujiretire mu mji wa Uvira, mweye munaanza tendea benzenu vibaya. Sauti ya mabalozi wa amani, tuchukuliane, tuishi kwa amani. Kila mtu ana madhaifu yake, tuishi kwa amani. Na huo mji wa Uvira, kifupi nataka kuwaambia hiyo yote ambayo mnafanya hapa kwa siku chache pale Uvira, force revolutionnaire itapaenea, labda ibakie zone tampon. Umoja wa Mataifa utume jeshi mfukuzwe nyinyi wazalendo pamoja na FARDC. Sikiliza, itakuwaje mtu yeyote kuvuna mahali ambapo hakupanda mmea, na mmea wa kuvuna bila kuupanda ni wizi? Ndiyo Biblia imesema. Mtu anaweza kuvuna mahali ambapo amepandia na kwenda kuchukua mahali ambapo umewekea. Uvira mliwekea nini? Uvira mkuifanyia kazi? Hapana, tulifanya diplomasi. Mlifanya diplomasia wapi? Ni mikataba iliyofanyika Marekani ndio inaruhusu jeshi la ukombozi kurudi nyuma kidogo, lakini kwa masaa machache kama ninavyowaambia, kwa nyinyi ambao mmetendea Wanyamulenge vibaya, sijue wakati force revolutionnaire itakaporudia hamtasikia haya, mnakimbia. Ninaamini hii turu labda Uvira kutabakia upweke. Kama Umoja wa Mataifa hautatuma jeshi Uvira, balozi wa amani ya ASAMBWA HUSSEIN nawaambia wazalendo na FARDC hamtakuwa pale.
Pale hamtabakia. Na mkumbuka hadisi ya Kibumba. Si munajua Kibumba na miji nyingine kule chanzo wapi? Force Revolutionnaire ni ya kwanza kuheshimia mikataba ya Communauté Internationale. Iliheshimu East Africa Community, ikachia jeshi la Tanzania na la Kenya, Kibumba wakatoka, na waza mnaweza kukumbuka hivi, na nchi na miji nyingi ya Nord Kivu waliachaacha wakatoka, lakini mulifurahi tena vile vile. Kwa siku chache walirudi wakachukua yale maeneo yote. Na Uvira mukunywe mai, muchome mikeke, mukule maembe, mutafune mihogo, mujue kwamba Force Revolutionnaire iko napita Uvira, iko naenda na Baraka mpaka Kalemie. Safari bado inaendelea. Mkuwe munakula na munaangalia kote ya Kiliba. Je, niko nawaambia. Mkuwe munakula bugali kisha unatoka mnyumba unaenda angalia Kiliba, unasema viko pale. Uvira. Yo, he Mungu we. ASAMBWA HUSSEIN. Uvira. Yeah, munafanya fete. Fete yai. Niliona ya kutumbana yala bunga kichwa yote. Niliwaza bibi yake alizala asemi iko na fanya fete, Force Revolutionnaire ilitoka Uvira. Ilienda wapi? Ya ha Mungu tata sanja ete bikoko. Sanja ete bikoko ngoye mumone. Ye. Munafanya fete. Fete gani? Amerika itatuambia kama ya kutumba njoo Antonio Guterres mwenye aliingia pale wa Nations Unies, au yeye njoo Musa Faki wa Union Africaine mwenye alitoka Addis Ababa akakuya Uvira. Butatuambia kama Jean-Jacques Elakano njoo Trump mwenye aliingiza basoda ba Amerika pale, kama ile njoo convention. Siku chache Uvira itakuwa récupérée na safari itaendelea mbele kukomboa maeneo ambayo zilikuwa zinabakia, watu walindwe. Ona, jana munaenda pokewa, Mungu we. Mtu mwenye hafunzwe ni mtu asiyefunzwa tu. Batu biko wanaenda bapokea kubatandikia bikwembe tena wanamuka wanakimbia masasi yulu ya bichwa. Po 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 batu kukimbia mu manyumba, désordre désordre tena inaingia Uvira. Uvira kulikuwa kimya adabu hivi, mtakuwa mnasikia Buporo tabaliua leo. Kesho baliwa. Uvira mukunywe mai mujue bazee biko barandudia. Ni sauti ya ambassadeur de la paix ASAMBWA HUSSEIN. Mulinde raia kwa amani, bale Banyamulenge bali bakia pale, mubalinde kama vice gouverneur amesema, muwalinde kwa amani. Banyamulenge balikuwa pale pamoja na Force Revolutionnaire, abakutatiza Mbembe wala Mfulero. Mujue kama AFC bar M23 MRDP iko narudia Uvira na tutaenda mpaka Kalemie. Hii ni habari ya kweli. Hakuna mwenye atazoea vile wenye mnaingia wazalendo, najua kisi mtakimbia tena mbio vile. Aibu yenu iko karibu hivi. Merci.